Idaya, wala usijali Fatuma, usiwe na wasiwasi, sawa?
Ni kweli bro, niambie ni kweli? Uwe ni dokta ujue, ndio maana nimekwambia uingie ndani, mimi ameniacha nje. Ni kweli? Sikia bro, nikwambia labda hujaelewa. Sawa, umemwona Fatuma ni mwanangu sana, ni mwanangu sana, yaani nahisi hata kukushinda wewe bro. Mimi watu wananichukulia masiara sana sana, kweli sana, lakini hawajaelewa huyu mwanamke mimi naanza kumpenda tokea niko shule bro. Tumesoma pamoja na Fatuma. Kwani
Nisikilize basi Champo, ni kweli.
ni kweli, ni kweli
Nisikilize sasa. Ni kweli alichokifanya kwa Fatuma na sio kitu kizuri kabisa. Sawa. Lakini kuna tatizo kubwa zaidi. Bella kamchoma kisu mwake mwake na hivi ndiko ninakoenda.
bro, mimi sijali, mimi sijali, yaani mimi sijali kitakachomtokea yule mzee, mimi sijali, sijali. Wewe vita yako si na ule mzee, wewe vita yako na ule mzee, si ndio? Au wewe si una vita na ule mzee bro, si ndio? Bro, kwanza leo mimi niko tayari kufanya chochote bro. Mzee mnyama, huyu mzee mnyama bro,
Nakuelewa Champo.
bro nielewi
Nisikilize. Nakuelewa, nisikilize basi. Unajua tukianza kubishana afu nilikuwa nakueleza kitu ndio ambapo tunavurugana. Nisikilize. Kwa hali yako sasa hivi au uko sawa? Unaenda nyumbani katulize akili, sawa?
aje sasa bro, aje
Nisikilize basi, mbona tuanza kubishana kitu kidogo kati hapo tumezungumza, mbona kubishana? Kesho kukikucha tutajua cha kufanya. Mimi na hospitalini sasa hivi, sawa? Unaelewa? Nisikukute hapa Champo, sawa? Champo, nisikukute.